Our Heavenly Father, we thank you for this opportunity.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii.
We thank you for every person here in the house of you, Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko nyumbani mwako hapa.
We bless your name this morning.
Tunabariki jina lako asubuhi ya leo.
And Lord, we are ready
Na Bwana, tuko tayari
to receive what you are going to teach us this morning.
kupokea kile ambacho unakwenda kutufundisha asubuhi ya leo.
Holy Spirit, lead us
Roho Mtakatifu, tuongoze
to deliver what you are intended to your people.
kuwasilisha kile ambacho umedhamiria kwa watoto wako kupokea.
In Jesus' name we pray.
Ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Happy Easter, all of us.
Heri ya Pasaka kwetu sote.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, God has given us a good sermon this morning.
Mungu ametupa mahubiri mazuri asubuhi ya leo.
You can write the title that it's finished. Praise the Lord.
Kichwa cha somo ni imekwisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are going to read John chapter 19, verse 30.
Tutasoma ile Yohana sura ya 19 mstari wa 30.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says,
Biblia inasema,
"When Jesus therefore had received this vinegar, he said, 'It is finished.' And he bowed his head and gave up the ghost."
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa akaisalimu roho yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can see that this is a single verse
Tunaweza kuona huu ni mstari mmoja
and we can take it for granted. Praise the Lord.
Tunaweza tukauchukulia kawaida. Bwana asifiwe.
But the word finished, it's very powerful to Christianity life.
Lakini hili neno imekwisha ni neno lenye nguvu sana kwenye maisha ya Ukristo.
It's a word that makes us to be delivered. Praise the Lord.
Ni neno ambalo linatufanya tukombolewe.
As Brother Msemo said,
Kama ambavyo kaka Msemo alisema
that Christian's life is really.
kwamba maisha ya Ukristo ni halisi.
And if you proclaim that you are Christian,
Na kama unasema wewe ni Mkristo,
it means you need to be real also.
ina maana lazima na wewe uwe halisi pia.
There's no fake in Christianity.
Hakuna kudanganya katika Ukristo.
If you fake, it means you are outside of Christianity.
Ukidanganya au ukiishi maisha ya uongo katika Ukristo, tayari umejiweka nje ya Ukristo.
So Jesus Christ,
Kwa hiyo Yesu Kristo
he needs us to live the real life.
anataka tuishi maisha halisi.
As he said that it is finished,
Kama alivyosema kwamba imekwisha,
it means that it's finished. Praise the Lord.
inamaanisha kwamba kweli imekwisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hiyo
through this word, it is finished,
kupitia hili neno imekwisha,
Jesus is he does in with a compassion.
Anafanya hivi akiwa na huruma.
When you read Romans 8,
Ukisoma Warumi sura ya 8,
Romans 8,
Warumi sura ya 8,
chapter 37,
Warumi sura ya 8 mstari wa 37, Biblia inasema,
the Bible says, "Now in all these things we are more than conquerors through Christ, through him that loved us."
Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we win because Jesus loved us.
Kwa hiyo tunashinda kwa sababu Yesu alitupenda,
It's not by might, it's not by power, it's not by our own ability,
sio kwa nguvu, sio kwa uweza, sio kwa uwezo wetu sisi binafsi,
but because of the love Christ have in us,
lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo aliyoweka ndani yetu,
So we are more than a conqueror. Praise the Lord.
Sisi ni zaidi ya washindi.
And when he say it is finished,
Na aliposema kwamba imekwisha,
it means that all things in our lives, it is finished at the cross.
kwamba vitu vyote katika maisha yetu vilimalizika pale msalabani.
That's why
Ndiyo maana
through Christ, as a Christian,
kupitia Kristo, kama Mkristo,
we need to do things beyond our capacity.
tunatakiwa kufanya vitu zaidi ya uwezo wetu,
Because not us, but Christ in us.
kwa sababu sio sisi tunaofanya, bali ni Kristo ndani yetu.
Praise the Lord. And if Christ lives in us,
Na kama Kristo anaishi ndani yetu,
and if we really mean that Christ lived in us,
na kama kweli tunamaanisha Kristo anaishi ndani yetu,
and if we believe that we believe him that he can do beyond our own ability,
na kama tunaamini kwamba anaweza kufanya zaidi ya uwezo wetu,
so we need to live a victorious life.
kwa hiyo tunahitaji kuishi maisha ya ushindi.
We need to live a life without any fear, because we know Christ is in us.
Tunatakiwa kuishi pasipokuwa na hofu, kwa sababu tunajua Kristo yuko ndani yetu, kama Biblia ilivyosema.
As the Bible says, that greater is he which is in us, praise the Lord, but rather than which is in the world.
Amen. Kwamba Biblia inatuambia kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu huu.
So we need to live the really life Christianity,
Kwa hiyo lazima tuishi uhalisia, maisha yenye uhalisia katika Ukristo wetu,
because our life is a victorious life.
kwa sababu maisha yetu ni maisha yenye ushindi.
So we don't need to live under the fear.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuishi chini ya hofu,
We don't need to fear the world.
hatuna haja ya kuogopa ulimwengu.
We need to be an answer, as the Bible says.
Tunahitaji kuwa majibu kama Biblia inavyosema.
So it's very easy to speak this, I'm a victorious, I'm more than a conqueror, I can do 1, 2, 3, 4.
Ni rahisi sana kusema mimi ni mshindi, mimi ni zaidi ya nashinda zaidi ya kushinda,
But
lakini
it needs more discipline to live that life. Praise the Lord.
inahitaji nidhamu zaidi kuyaishi hayo maisha.
It's not easy.
Sio rahisi.
But we don't use our power to live that life.
Lakini unakumbuka hatutumii nguvu yetu kuishi haya maisha.
There is a grace of God that helps us to live as Christ needs us to live.
Kuna neema ya Mungu ambayo hii inaachiliwa kwetu ili kuishi kama ambavyo Kristo anataka tuishi.
You know, in this life,
Unajua katika haya maisha
there is no one stronger than your will.
hakuna mtu ana nguvu zaidi ya utashi wako wewe.
Even the Bible says when you read Genesis 6 verse 3,
Hata Biblia inasema hata ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3,
the Bible says, "And the Lord said, My spirit shall not always strive with a man, for that he also is a flesh, yet his days shall be 120 years."
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
My concern is here that my spirit shall not always strive with man.
Mimi naweka mkazo hapa kwenye roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
God said that because he know
Mungu alisema hivyo kwa sababu alijua
that we have our will also. Praise the Lord.
kwamba sisi tuna utashi wetu.
Jesus can say, do 1, 2, 3,
Yesu anaweza kusema fanya 1 2 3,
and you know you can do it.
na unajua unaweza kufanya,
But according to your will,
lakini kulingana na utashi wako
you fail to do.
unashindwa kufanya,
This is because we have that, God gives that freedom to us to choose.
kwa sababu Mungu ametuumba na uhuru wa kuchagua.
That's why the salvation is there, but not all of us we accept Jesus Christ as our Lord and Savior.
Ndio maana uokovu upo, lakini si watu wote wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
As we said, Christianity is a real life.
Kama tulivyosema, Ukristo ni maisha halisi.
So we need to live that real life, to choose the will of God,
Kwa hiyo tunahitaji kuishi haya maisha halisi na kuchagua mapenzi ya Mungu.
to live as God wishes to live.
Tuishi kama vile ambavyo Mungu anataka tuishi.
So there is a lot of things God expects from us as a Christian.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavitarajia kwetu kama Wakristo, na si Mungu peke yake,
Not only God, but also people surrounding us.
hata wale watu wanaotuzunguka,
They expect to see we do some things. If we proclaim that we are Christian,
kwamba kama tunasema sisi ni Wakristo, yani tuliookoka, kuna vitu wanatarajia kuona kwetu.
they expect a lot of things from us.
Kuna matarajio mengi wako nayo kwetu.
Let us go direct to what Jesus expects from us.
Tuanze kwanza na matarajio ya Yesu kwetu sisi.
First,
Cha kwanza,
God expects us to be the doers of the word.
Mungu anatutarajia sisi tuwe watendaji wa neno.
When you read James 1,
Ukisoma Yakobo ile sura ya kwanza,
James 1 verse 22,
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22,
the Bible says,
Biblia inasema,
"But be doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be hearer of the word and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way, and straightway what manner of man he was."
Yakobo 1:22 mpaka 24, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we speak about being the doers of the word,
Tukizungumzia kuwa watendaji wa neno,
we just speak direct about being responsible.
tunazungumza moja kwa moja juu ya kuwa wawajibikaji.
Christian life is a life of doing your responsibility.
Maisha ya Ukristo ni maisha ya kuwajibika.
Amen. Amen. Hallelujah.
You cannot say you are a Christian, then when it comes to the responsibility,
Huwezi kusema wewe ni Mkristo, lakini inapokuja swala la kuwajibika,
you are not ready to do your responsibility.
hauko tayari kufanya majukumu yako.
I know most of us,
Ninajua wengi wetu
we attend many services,
tunahudhuria ibada nyingi,
many overnights, many seminars, and things that have been taught from this seminar,
mikesha mingi, semina nyingi, na vitu ambavyo umetoka kujifunza kwenye semina hii
you can meet even in the next seminar.
unaweza ukakutana navyo pia kwenye semina nyingine.
Because I say that because Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Yes.
Ninasema hivyo kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So the principles of God is there always.
Kwa hiyo kanuni za Mungu ziko ni mara zote ziko.
Amen. Amen.
You can listen, you can hear the either pastor or what, read the word of God.
Unaweza ukamsikia labda mchungaji akisoma neno la Mungu
He told us to read the word,
alituambia kusoma,
to pray, to fast.
kuomba, kufunga.
You go to another preacher, he speaks the same things.
Unaenda kwa mhubiri mwingine anazungumza vitu hivyo hivyo.
You go to another seminar, you meet the same things.
Unaenda kwenye semina nyingine unajifunza vitu hivyo hivyo.
It's not an accidental things.
Sio vitu vya bahati mbaya,
It's a life that Christianity we need to live.
ni maisha ambayo Wakristo tunatakiwa kuishi.
Amen. Amen.
So if we hear the things of God,
Kwa hiyo kama tunasikia vitu vya Mungu
and when we came out from either service,
na kama tumetoka kwenye hizi ibada,
we forget what we have been told.
tunasahau kile tulichojifunza au tulichofundishwa,
And we live the normal life.
na tunaishi maisha ya kawaida.
Then we go to another seminar, the same things.
Kisha tunaenda kwenye semina nyingine na vitu vile vile,
Then we live there where we are.
na tunaondoka pale.
That's not a life Christ intended us to live.
Hayo sio maisha ambayo Kristo alitaka tuishi.
If we live that life, we hear only and we don't take it into action,
Kama tutaendelea kuishi hayo maisha ya kusikia tu pasipo kutendea kazi,
it means we are still live a normal life.
ina maana tunaishi bado maisha ya kawaida.
And ask yourself where you are.
Hapo ulipojiulize,
How many things you have speak yourself that I'm going to change.
ni vitu vingapi umekuwa ukijiambia nitabadilika kwenye hili,
I'm going to do 1, 2, 3.
nitafanya 1, 2, 3.
You came to that service.
Umekuja kwenye hiyo ibada, una furaha,
You are so excited. You expect to receive the word of God.
unatarajia kusikia neno la Mungu,
Then from there,
na kutokea hapo
all things that you have learned, you left here.
vile ambavyo umejifunza vyote unaviacha hapa hapa.
So it's not a life Christ needs us to live.
Kwa hiyo hayo sio maisha ambayo Kristo anataka tuishi.
It's true, all things are finished.
Ni kweli vitu vyote vimekwisha.
But there are other things we cannot possess as Christian
Kuna vitu hatuwezi kuvimiliki kama Wakristo
if we will never change, if we will not intended us to change.
kama hatutabadilika kama ambavyo Mungu anataka tubadilike.
I came to learn in my life, my personal life,
Nimekuja kujifunza katika maisha yangu binafsi,
that every single opportunity that I get,
kila fursa ninayoipata,
especially to learn the word,
hasa katika kujifunza neno,
any chance I get in my life,
kila nafasi ninayopata katika maisha yangu
I need to learn something.
ninatakiwa kujifunza kitu.
I cannot come to the service, then I go without having any new things I came with now.
Siwezi kutoka katika ibada na nikaondoka nikiwa sijajifunza kitu chochote kipya.
Every person I meet in my life,
Kila mtu ninayekutana naye kwenye maisha yangu ninajua lipo kusudi.
I know there is a purpose. So I need to be intentional to learn why God give me this person to that time.
Kwa hiyo natakiwa kuzingatia kujifunza kwa nini Mungu amemleta huyo mtu kwenye maisha yangu.
So as a Christian,
Kwa hiyo kama Mkristo
we don't need to be the hearers of the word only.
hatupaswi kuwa watu ambao tunasikia tu neno.
We need to be the doers of the word.
Tunapaswa kuwa watendaji wa neno pia.
We need to mean what we need in our lives.
Lazima tumaanishe kile ambacho tunakihitaji katika maisha yetu.
The second thing God intended us as a Christian to live
Kitu cha pili ambacho Mungu anatarajia kwetu sisi
is to learn new things and unlearn our mistakes.
ni kujifunza vitu vipya na kujifunza kutokana na makosa yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will read 2 Corinthians 5:17.
Nitasoma Wakorinto wa pili,
2 Corinthians 5
Wakorinto wa pili sura ile ya 5
verse 17.
mstari ule wa 17.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Therefore, if a man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, All things are become new.
Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If a man be in Christ,
Kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
is a new creature. It means our whole life
Ina maana maisha yetu ya kale
is already passed away.
yamekwisha pita.
It means we live in the new life.
Ina maana tunaishi maisha mapya.
So many Christians,
Kwa hiyo Wakristo wengi
we have already believed that
tumeshaamini kwamba
Jesus Christ is the Lord and Savior.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
But we don't need to left our old life.
lakini hatutaki kuacha maisha yetu ya zamani.
We don't need to live a new life.
Hatutaki kuishi maisha mapya.
We are, I know, all of us,
Ninajua wengi wetu au pengine wote,
we are called, when Christ loved us,
Kristo alipotupenda tulikuwa ni wenye dhambi,
we are sinners. But he loved us the way we are.
lakini alitupenda hivyo hivyo tulivyokuwa,
Then he delivers us from that dark life
na akatuokoa kutoka kwenye, akatukomboa kutoka kwenye ulimwengu wa giza
and to came in the life of light.
na akatuleta katika nuru.
So Christ does not expect us to live the same life as he met us,
Kwa hiyo Kristo hatarajii tuendelee kuishi maisha ambayo alitukuta awali tunayaishi,
because we are new creatures.
kwa sababu sisi ni viumbe vipya.
So Christ expects us to learn new things, new experience, and to unlearn our mistakes.
Kwa hiyo Yesu Kristo anatarajia tujifunze vitu vipya, tukutane na uzoefu mpya na tujifunze kutokana na makosa yetu.
As some of us, we know that, for example, Paul in the Bible,
Kama ambavyo wengi wetu tunavyofahamu, mfano Paulo kwenye Biblia
he used to kill the servant of God,
alikuwa akiwaua watumishi wa Mungu,
but he know that he do right things
lakini kwa mtazamo wake yeye alikuwa anajua anafanya kitu sahihi
because of the Jewish law.
kwa sababu ya sheria ya Kiyahudi.
But when he met Christ,
Lakini alipokutana na Kristo
he decided to change the old life.
akaamua kubadilika kutoka kwenye maisha yake ya zamani.
So, like us also,
Kwa hiyo kama sisi vile vile
we have a lot of mistakes. We know, everyone know himself or herself.
tuna makosa mbalimbali, na najua kila mmoja anajifahamu vizuri yeye mwenyewe.
We have either wrong doctrine,
Pengine ni mafundisho potofu
either the life that we lived before.
au ni maisha yetu ya zamani,
But Christ expects us to unlearn those mistakes
lakini Kristo anatarajia tujifunze kutokana na yale makosa na kuyaacha
and to learn new things that is right as according to his word.
na kujifunza vitu vipya ambavyo ni sahihi kulingana na neno lake.
So we don't need to live the same life.
Kwa hiyo hatuhitaji kuishi maisha yale yale.
It's finished.
Imekwisha.
It doesn't mean that you will wake up in the morning,
Hili neno halimaanishi utaamka asubuhi
then it's finished.
alafu ukakuta imekwisha.
But it needs a self-discipline as a Christian.
Lakini inahitaji nidhamu yako binafsi kama Mkristo.
You need to decide from your heart
Unatakiwa kuamua kutoka moyoni mwako.
that if Christ said it's finished,
Kama Kristo amesema imekwisha,
it means even my old life,
ina maana hata yale maisha yangu ya kale nayo yamekwisha pia.
it's finished. So I decide to live as Christ. Christian need to confess or to speak.
Katika huko kujifunza, lazima pia tujifunze namna ambavyo Wakristo wanazungumza.
Christian's life is the life of victory.
Maisha ya Ukristo ni maisha ya ushindi.
So our confession also need to To be a victorious confession.
Kwa hiyo hata ukiri wetu au usemi wetu lazima uwe ni ule ambao uko katika hali ya ushindi.
Christ does not expect a son of light,
Kristo hatarajii mwana wa nuru, mfalme, kuhani aliyechaguliwa
the king, the priest, chosen one, to speak a negative way,
azungumze kwa namna hasi,
to speak the things that even Jesus, when he look with he look on you,
hata vitu ambavyo Yesu Kristo mwenyewe akikuangalia au akikutazama
he wonder how the priest live like this.
anashangaa, sasa kuhani anaishije hivi?
You don't need to live under fear.
Huna haja ya kuishi chini ya hofu.
You don't need to speak a negative way in your life.
Huna haja ya kuzungumza kwa namna hasi kwenye maisha yako.
You don't to change total the way you speak, the way you live, the way you perceive things.
Unatakiwa kubadilika moja kwa moja namna ambavyo unaishi, vitu unavyozungumza na mtazamo wako katika maisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is how Jesus expects us to learn and unlearn our mistakes.
Hivi ndivyo ambavyo Kristo anatarajia kutoka kwetu, tujifunze vitu sahihi na kujifunza vitu vipya na kujifunza kutokana na makosa yetu.
Also, Christ expects us to live a surrender life.
Pia Kristo anatutarajia tuishi maisha ya kusalimu maisha yetu,
To totally depend on God.
kumtegemea yeye moja kwa moja,
To live a, the Bible says,
Biblia inasema,
no longer me, but Christ in me.
Inasema kwamba si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndiye anaishi ndani yangu.
So we don't look on ourselves.
Kwa hiyo tusijitazame sisi.
It takes much cost, I know,
Ninajua inachukua gharama kubwa kuishi maisha ya kujisalimu,
to live a surrender life. But Christ calls us to surrender. That's why we call him our Lord.
lakini Kristo ametuita kujisalimu, kusalimu maisha yetu. Ndio maana tunamuita yeye Bwana,
To deeply depend on him, 100%.
kumtegemea kwa namna kubwa sana, 100%.
It's become very difficult for a person
Inakuwa ngumu sana kwa mtu
when he starts to look on plan B.
akianza kuangalia mpango wa pili.
Christianity life has no plan B.
Maisha ya Ukristo hayana mpango wa pili.
It's either God
Ni ama ni Mungu ama Mungu.
or God. You cannot say, I expect my own money either because I can afford 1, 2, 3.
Huwezi kusema labda nategemea pesa yangu kwa sababu ninaweza kugharamia 1 2 3,
Because I can do 1, 2, 3.
kwa sababu ninaweza kufanya 1 2 3,
So let me do for my own ability.
kwa hiyo nifanye tu kwa uwezo wangu.
But Jesus Christ needs us to live a surrendered life.
Lakini Yesu Kristo anatuongoza kuishi maisha ya kusalimu,
To totally depend on him.
kumtegemea yeye 100%.
When we read Deuteronomy 10,
Tukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10
verse 12,
mstari wa 12,
the Bible says,
Biblia inasema,
"And now, Israel, what doth the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, and to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul."
Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
And Proverbs 3 verse 5.
Na Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 5.
Biblia inasema,
"Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding."
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It became very difficult for a person
Inakuwa ngumu sana kwa mtu
if he know he can do 1, 2, 3
kama anajua ana uwezo wa kufanya 1, 2, 3 kumtegemea Mungu.
to depend on God. But when things change,
Lakini vitu vinapobadilika
he remember that I must depend on God.
ndo anakumbuka kwamba naweza sasa ninatakiwa kumtegemea Mungu.
But if he can do it,
Lakini kama akiwa anaweza,
he depends on his own ability.
anajitegemea uwezo wake yeye mwenyewe.
But God needs us to trust in Him
Lakini Mungu anataka tumtegemee yeye kikamilifu.
totally. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is also is not easy.
Na hii pia sio rahisi.
It needs what you can call child shirt. Moyo wa mtoto.
Childlike faith.
Yes.
Unahitaji kuwa na ile namna ya kuwa na imani kama ya mtoto, yani kuamini kirahisi.
As the Bible says, whosoever shall not receive the kingdom of God as a little child shall not enter therein.
Kama Biblia inavyosema, yeyote ambaye hataupokea ufalme wa Mungu kama mtoto hataingia katika ufalme huo.
So
Kwa hiyo
we need to live a surrendered life as a Christian.
tunatakiwa kuishi maisha ambayo ni ya kujisalimu katika Ukristo wetu.
Even if you cannot afford it,
Hata kama hauwezi kugharimia hicho kitu,
but your heart must depend on God.
lakini moyo wako lazima umtegemee Mungu
And trust that God is the one who gave me this.
na uamini kwamba Mungu ndiye aliyenipa hiki.
We need to live a life of submission
Tunatakiwa kuishi maisha ya utii,
on the will of God,
kutii mapenzi ya Mungu
on the calling also,
katika wito,
to totally depend on Him.
kumtegemea yeye 100%.
As 1 Peter 5:6 says,
Kama Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 inavyosema,
"Humble yourself therefore under the mighty hand of God, that he may excel you in due time."
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
So, Christian,
Kwa hiyo Wakristo,
let us obey the word of God.
tutii neno la Mungu,
Let us obey the voice of God.
tutii sauti ya Mungu.
Even the people God put us as the one who look on us.
Hata wale ambao wanatutazama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to depend on Him totally.
Tunatakiwa kumtegemea yeye moja kwa moja.
And that life
Na hayo maisha,
Christ needs us to live.
na hayo ndiyo maisha ambayo Kristo anataka tuishi.
Christ also needs us to grow.
Kristo pia anataka tukue.
Christ expects us to grow spiritually,
Kristo anatarajia tukue kiroho, kiakili
mentally, and every aspect of our life.
na kila nyanja ya maisha yetu.
We don't need to remain the same level.
Hatuhitaji kujifunza kwa kiwango sawa.
Today we celebrate Easter Sunday.
Leo tunasherehekea Jumapili ya Pasaka.
It means the day you are today,
Ina maana siku ulioko leo,
the way you are today,
jinsi ulivyo leo,
we don't expect, or Christ doesn't expect
sisi hatutarajii au Kristo hatarajii
to meet you on the next year, Easter Sunday,
tukutane na wewe mwaka ujao katika Jumapili ya Pasaka
the same as you are.
uwe kama ambavyo ulivyo leo.
It means Christ needs us to expand,
Ina maana Kristo anataka tuongezeke, kukua, tukomae.
to grow, to be mature. When you read Galatians 4,
Ukisoma Wagalatia sura ya 4,
Galatians 4, verse 1 to 2,
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
the Bible says,
Biblia inasema,
"Now I say that the heir Long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all. But is under tutors and governors until the time appointed of the Father.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is a lot of things we cannot access
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hatuna uwezo wa kuvipata
because we don't need to grow.
kwa sababu hatutaki kukua.
And the Bible says if you can be a king or a ruler on that state or nation,
Kama Biblia inavyosema, unaweza ukawa mfalme au mtawala mahali fulani,
but because you are still a child,
lakini kwa sababu bado wewe ni mdogo,
there are things that people, they cannot believe to give you that opportunity.
watu hawawezi kukuamini kukupa hivyo vitu au fursa.
So God expects us to grow so that we can be able to access many things He planned for us.
Kwa hiyo Mungu anatarajia sisi tukue ili tuwe na uwezo na nafasi ya kuvipata vitu vingi ambavyo alipanga kwa ajili yetu.
As it is finished, we back to our title, it is finished.
Kama tukirudi kwenye kichwa chetu cha somo kwamba imekwisha,
It means all things God has already given us.
ina maana vitu vyote Mungu tayari ameshatupatia,
But we will be able to access
lakini tutakuwa na nafasi ya kuvipata.
when we access everything you cannot hold or you cannot control.
Hatuwezi kuvipata vyote kwa wakati mmoja, yani vyote tukawa navyo kwa wakati mmoja, hatutaweza kuvisimamia au kuviendesha.
It's very wonderful to God. Not wonderful, but painful, I can say.
Inamuumiza sana Mungu
When He looks us and see us on the same level every day,
akitutazama na anatuona tuko kwenye kiwango kile kile kila siku, hatukui.
we don't grow. It doesn't mean we don't hear the word.
Si kwamba hatulisikii neno,
It doesn't mean we don't know what to do.
haimaanishi hatujui nini cha kufanya.
Sometimes we really know that I must pray.
Na wakati mwingine tunajua kabisa ni lazima niombe, lazima nisome neno la Mungu,
I must read the word of God. I must live the whole life.
lazima niishi maisha matakatifu.
But we take our Christianity very easy.
Lakini tunauchukulia Ukristo wetu kawaida sana.
We just live on the same level. We see it's normal to be the same today, tomorrow be the same. Praise the Lord.
Tunaona ni kawaida sana kuishi katika kiwango kile kile,
But it's not good to God, and God doesn't expect us to live that life.
lakini si nzuri mbele za Mungu, na Mungu hatarajii tuendelee kuishi maisha hayo hayo.
So as we celebrate the Easter,
Kwa hiyo tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka,
let us live intentional.
tuishi kwa makusudi.
Tell yourself that I must change.
Jiambie mwenyewe kwamba lazima nibadilike, lazima nikue.
I must grow. You know there is more in Christ.
Unajua kuna vingi zaidi katika Kristo.
There is more than the Bible says,
Biblia inasema
the things that ears have never heard.
mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia,
We have never even seen to our eyes.
hatujaona hata kwa macho yetu,
But because we have little things in our lives,
lakini kwa sababu tuna vitu vidogo vidogo kwenye maisha yetu,
we just relax and see that Christian life is ended there.
tunaridhika na tunaona maisha ya Kristo yanaishia tu hapo.
But there is more in Christ.
Lakini kuna zaidi katika Kristo.
The more you grow, the more you see how Christ is.
Kadri unavyokuwa ndivyo utaona Kristo yukoje.
That's why we are different in Christian life.
Na ndio maana tunatofautiana katika maisha ya Ukristo.
It doesn't mean the person who believes that I cannot sick,
Mtu ambaye anaamini kwamba mimi siwezi kuumwa,
And another one believe that I cannot sick, but he has no assurance that if I cannot sick or I don't know.
na kuna mwingine anasema siwezi kuumwa, lakini kama hana uhakika hivi.
But there is another one in Christ
Na kuna mwingine katika Kristo
believe that he can sick.
kwamba anasema anaweza kuumwa.
So it doesn't mean you can. The Bible says by his stripes we were healed.
Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona.
So the way you take that word and you practice in your life
Kwa hiyo namna ambavyo unalichukua lile neno na unalifanyia kazi katika maisha yako,
is the way we see the goodness of God in our lives.
ndivyo ambavyo tunaona wema wa Mungu katika maisha yetu.
We need to live the life of Christ, the life that Christ intended us to live.
Lazima tuishi yale maisha ambayo Kristo alitarajia tuyaishi.
Christianity maturity is very important
Ukomavu katika Ukristo ni muhimu sana,
because it will help us to stand firm in Christ,
kwa sababu itatusaidia kusimama imara katika Kristo,
to believe and to have faith in Christ.
kuamini na kuwa na imani katika Kristo.
Also, faith grows. Hallelujah.
Haleluya.
If you don't need to grow
Kama uhitaji kukua
or to be mature,
au kukomaa,
there is high possibility as a Christian
kuna uwezekano mkubwa kama Mkristo
to be tossed to and fro by every wind.
kupelekwa huku na huku na kila upepo.
This means in any doctrine you can hear and obey it,
Hii inamaanisha mafundisho yoyote yanayokuja unaweza kupokea na kuyafuata,
to live a life that even yourself you don't know why you live that life.
kuishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe hujui kwa nini unaishi maisha hayo.
And last thing,
Na jambo la mwisho,
Christ intended us to live a purpose life.
Kristo alikusudia sisi kuishi maisha ya kusudi.
Every person here
Kila mtu mahali hapa
and in the audience
na katika ulimwengu
have his own purpose.
ana kusudi lake binafsi au maalum.
I know we have already had a lot of sermon about purpose,
Nafahamu ya kuwa tumesikia mafundisho mengi kuhusu kusudi,
ways to understand the purpose.
njia za kutambua kusudi.
Some of us, we know exactly what God called us to do.
Wengine tunajua kabisa Mungu ametuita kufanya nini.
Some of us, we don't know even what Christ called us to do.
Wengine hatujui hata Kristo ametuita kufanya nini.
Some of us, we don't know if we know or we don't know our purpose. We don't know if we know.
Wengine hata hatufahamu kama tunalofanya ni kusudi au tunajua ndo kusudi.
So a Christian
Hivyo Mkristo
is very important to know your purpose
ni muhimu sana kujua kusudi lako
while you are here in the earth.
wakati huu ambapo uko hapa duniani.
What God called us to do.
Mungu ametuita kufanya nini?
What God intended us to do.
Mungu amekusudia tufanye nini?
When you read Romans 8,
Unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 8,
Romans 8, chapter 28,
Warumi 8 mstari wa 28,
the Bible says,
Biblia inasema,
"And we know that all things work together for good to them that love God,
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
to them who are called according to his purpose."
Katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is our role model.
Yesu Kristo ndiye mfano wetu.
As we know, he lived purpose life until he goes.
Kama ambavyo tunajua aliishi maisha ya kusudi hata mpaka alipoondoka hapa duniani.
When you read 1 John
Unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana,
3 verse 8,
waraka wa kwanza wa Yohana 3
verse 8,
mstari wa 8,
he has come sin is of the devil, for the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
So this is the purpose God, Jesus Christ came to earth.
Hili ndilo kusudi ambalo lilimleta Yesu ulimwenguni.
There are few things we need to take note when we have the purpose.
Kuna mambo machache tunatakiwa kuyazingatia tunapotumikia kusudi.
It's one thing to know your purpose,
Ni jambo moja kujua kusudi lako
and it's one thing to walk your purpose faithful.
na ni jambo lingine kutumikia kusudi lako kwa uaminifu.
When we say that we walk in the purpose faithful,
Tunaposema ya kuwa tunatumikia kusudi kwa uaminifu,
it means we are not working for us.
inamaanisha kwamba hatufanyi kwa ajili yetu.
Most of us, we work under purpose, but for us.
Wengi wetu tunatumika chini ya kusudi lakini kwa ajili yetu.
We preach for ourselves.
Tunahubiri kwa ajili yetu.
We sing for us.
Tunaimba kwa ajili yetu.
So if you know that I work under 1, 2, 3, God called me to do,
Hivyo kama unajua ya kuwa unafanya chini ya 1 2 3 ambalo Mungu amekuita kufanya,
you don't need to work for yourself.
hauhitajiki kufanya kwa nafsi yako.
Let God take the glory.
Acha Mungu achukue utukufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is very difficult also. May God help us.
Na hili ni jambo gumu sana. Mungu atusaidie.
We need to serve the purpose of God faithfulness.
Tunahitaji kulitumikia kusudi la Mungu kwa uaminifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in our life, we need to put God first in everything we do.
Hivyo katika maisha yetu tunahitajika kumweka Mungu wa kwanza katika kila jambo tunalofanya.
This will help us, and this will help us to build the body of Christ.
Hii itatusaidia kujenga mwili wa Kristo.
But if we work for ourselves,
Lakini kama tukifanya kwa ajili yetu,
we will need to exalt ourselves.
tutahitajika kujiinua sisi wenyewe.
But God doesn't expect Christian to live that life.
Lakini Mungu hategemei Mkristo kuishi maisha hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as we finish,
Tunavyomaliza
Hebrews 13 verse 8,
Waebrania 13 mstari wa 8,
the Bible says,
Biblia inasema
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus does never change,
Yesu hajawahi kubadilika na hatobadilika.
and he will never change. He's the same yesterday, today, and forever.
Ni yeye yule jana, leo na milele.
So we don't, we need to change us, not Christ.
Hivyo tunahitajika kujibadilisha sisi na sio Kristo,
To follow the word of God,
kufuata neno la Mungu.
because either normal things that every preacher must told you,
Na ni jambo ambalo wahubiri wengi wamekuambia,
and they still tell you that You need to read the word of God.
Na bado anakuambia unahitajika kusoma neno la Mungu.
You need to live a disciplined life.
Unahitajika kuishi maisha yenye nidhamu.
You need to walk in the Spirit.
Unahitaji kutembea katika Roho.
So it's not Christ,
Hivyo sio Kristo,
but the problem is us.
lakini tatizo ni sisi.
And the Christ said it is finished.
Kama Yesu alivyosema imekwisha,
It means we know it is finished.
tunafahamu ya kuwa imekwisha.
But we need to take responsibility as a Christian.
Lakini tunahitajika kuchukua wajibu kama Wakristo.
We need to walk under the purpose of God,
Tunahitajika kutembea katika kusudi la Mungu, kusoma neno la Mungu,
to read the word of God, and things will change. But if we don't need to change,
na vitu vitabadilika. Lakini kama hatutaki kubadilika,
we remain the same.
tutabaki hivyo hivyo.
But as I told you,
Lakini kama nilivyokueleza,
in Christ there is many things, a lot of things.
katika Kristo kuna mambo mengi, mambo mengi.
But you will know only what you know
Lakini utafahamu tu yale ambayo unayafahamu
because you need to know that only.
kwa sababu umehitaji kufahamu hayo tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you.
Asante.
Welcome, Pastor.
Karibu